In this video nitakutajia na kukuelezea mambo matano ya kukuza kujiamini zaidi mwaka 2019 ili mwaka huu uwe na mafanikio kwako. Lakini pia nitashare na wewe mambo haya kwa sababu ni mambo ambayo mimi mwenyewe nishawahi kuyafanya na ameleta impact kubwa sana kwenye maisha yangu. Welcome back na mimi ni Zaid Gomero na hii ni G Online and it's all about positive mind, vibes and life. Na kama ni mgeni hapa basi consider subscribe na bonyeza kengele hicho ili uweze kupata notification zote, lakini pia usahau comment, like na kushare na watu wengine ili wapate kujifunza. Now, ni jinsi gani ambavyo unaweza kukuza kujiamini zaidi mwaka huu 2019 ili usiweze kukosa nafasi mbalimbali ambazo zitajitokeza kwenye maisha yako mwaka huu, kwa sababu success is where preparation and opportunity meet. Na unaweza kuwa unajiuliza kujiamini ni nini? Kujiamini ni hisia au imani ambayo mtu anakuwa nayo ya kuwa atafanya kitu vizuri na kitafanikiwa. Na kujiamini kitu kikubwa sana kama utakuwa nacho. Mimi naamini kuwa ni chanzo cha mafanikio ya mtu yoyote yule. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kupelekea kupoteza kujiamini. Moja ni uoga. Na katika pita pita yangu nilikutana na article ya mwandishi mkubwa wa kitabu cha Think and Grow Rich ambaye anaitwa Napoleon Hill kutoka Marekani, ambaye alishawahi kufanya tafiti juu ya mafanikio ya mwanadamu na aligundua kuwa kuna vitu sita ambavyo mwanadamu anaogopa, na aliviita the six ghosts of fears, yani mizimu sita ya uoga, ambayo ni uoga wa kuwa maskini, uoga wa kukosolewa, uoga wa kuumwa, uoga wa kupoteza upendo kwa watu wa karibu, uoga wa kuzeeka na uoga wa kufa. Now speaking of uoga wa kufa, hapa ameelezea kuwa kufa kwa kitu chochote kile, mfano inaweza kawa ni biashara au kufukuzwa kazi au kuvunjika kwa mahusiano na kadhalika. Hivyo ni vitu ambavyo humfanya binadamu kuwa muoga. Lakini pia kuna uoga mtihani, uoga kuongea mbele za watu mbalimbali ambao waliotuzidi vyeo, wadhifa na hata viongozi wakubwa. Na ni vitu ambavyo alivigundua mwandishi Napoleon Hill kuhusiana na uoga, na ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha wewe kutojiamini. Na uzuri zaidi nina video ambayo nimezungumzia jinsi ya kuishinda hali hiyo ya uoga. Nimeweka link chini ya description, lakini pia unaweza kubonyeza hapo kwenye suggested video ili uweze kuiangalia na itakusaidia kupunguza hali hiyo ya uoga ili uwe confident. Sasa hebu tuangalie mambo ambayo yanaweza kukusaidia kujenga kujiamini zaidi mwaka huu na kuwa ni mwaka wa mafanikio kwako au katika lengo lako ambalo umeliweka kutimiza mwaka huu. Jambo la kwanza, tengeneza haiba tamu. Yaani tengeneza tabia ya kuwa na mwonekano usiokupa shaka yoyote pale ambapo unapotembea barabarani au hata unapokutana na watu. Hili ni suala zima la kuwa na usafi, kuvaa nguo safi zenye heshima na kuweka nywele zako vizuri, yani kwenda saluni, kujiangalia kwenye kioo kabla ya kutoka nyumbani, kuhakikisha kuwa una mwonekano ambao haukupi wasiwasi kwako na kwa watu wengine ambao wanaokuzunguka. Jua kuwa watu siku zote watajaji vile ambavyo unavyoonekana. So ukijenga mwonekano usioleta mashaka mbele za watu, hii itakusaidia sana wewe kujiamini. Na mwonekano wako ndio kioo cha nafsi yako, na mwonekano wako pia ndio picha ya halisi ya wewe ni nani na unaweza kufanya nini. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini pale ambapo utapokifanya kinaweza kuletea impact kubwa sana ya kukuza kujiamini katika maisha yako. Jambo la pili ni kuwa na fikra chanya. Watu wengi wanafanikiwa maishani au wanapata kile ambacho wanachokitaka sio kwa sababu wana elimu kubwa au wana degree nyingi. Na watu wengi wanaanguka maishani sio kwa sababu hawana elimu au hawana vyeti au degree. Hapana, ni kwa sababu ya fikra chanya. Kila siku dakika chache kabla ya kulala na dakika chache kabla ya kuamka, jipe muda tulivu ukiwa peke yako na jiambie moyoni maneno chanya kwamba unataka upate kitu fulani au ufanikiwe kitu fulani. Jiambie kutoka ndani ya moyo kabisa na kwa dhati kabisa, kuhakikisha kuwa unafanya hivi dakika chache kabla ya kulala na dakika chache mara baada ya kuamka. Kwa siku 30 utashangaa nguvu uliyoiweka kwenye akili yako na hatimaye ikajitokeza kwenye maisha yako ya kawaida. Ilishe akili yako vitu chanya ili upate kuishi maisha ya kujiamini na mafanikio. Mimi huwa nafanya hii kila siku na ni shahidi kwa sababu imeniletea matokeo mazuri kwenye maisha yangu. So make sure unafanya hili. Jenga ubongo wako, jenga akili yako kuwa na fikra chanya. And G Online is all about positive mind, vibes and life. And that's why nikaamua leo nikusogezee hivi vitu ambavyo vinaweza kukuza kujiamini kwenye maisha yako. Jambo la tatu, unapozungumza na mtu mwangalie machoni. Hii tunaita eye contact. Hii itakusaidia wewe kuelewa kile ambacho unachoambiwa, lakini pia itakusaidia wewe kueleweka na kuaminika kuwa unachokiongea ni sahihi. Macho yanazungumza kuliko ulimi. So unapoficha macho yako, hii inaonyesha dalili ya wewe kutojiamini. So epuka kuficha macho yako pale unapoongea na mtu and be confident. Hata mtu ambaye unakuwa unaongea naye anaweza kukuamini pia kutokana tu na hii njia ambayo utaitumia. So mface direct na eleza kile ambacho unataka kumwambia. Just talk with him direct na kuonyesha kuwa unaweza kufanya kitu fulani, ukamwaminisha tu kwamba you have a confidence kufanya kitu fulani kwa kutumia njia hii. Pale ambapo unapoongea na mtu mwangalie machoni, face to face. Hii inaitwa eye contact ambayo itakuza zaidi kujiamini kwako na ikawa ni chanzo cha mafanikio pia kwenye maisha yako. Jambo la nne, fanya mazoezi. Kila mtu ana masaa 24 kwa siku. So unaweza kupangilia muda wako vizuri na kufanya mazoezi. Tumia hata nusu saa kwa siku kwa ajili ya mazoezi ili kujiimarisha kiafya. Unapojiimarisha kiafya ndo utajiri wa kwanza katika maisha yako unapoanza. Huwezi kujiamini kama hauna afya imara. Huwezi kujiamini kama una afya dhaifu. Mazoezi huimarisha afya ya akili, mwili, hisia na miemko. Tambua kwamba afya ni kofia ya kifalme kwenye kichwa cha mwenye afya ambaye haonewi na mwenye afya mbovu. So afya yako ni kitu cha thamani sana, so itunze hiyo, itakusaidia sana kwa sababu ni chanzo kikubwa sana tena sana cha wewe kujiamini. Let's just be honest, unapokuwa na afya dhaifu, unapokuwa hauna afya nzuri, to be honest, huwezi hata kutoa hiyo strength ya kuweza kujiamini na kupata mafanikio kwenye maisha yako. And that's why exercise ni very important. Mazoezi ni kitu cha muhimu sana. So make sure unapangilia timetable yako na kuwa na almost like 30 minutes kwa ajili tu ya kufanya mazoezi kuimarisha afya yako zaidi ili uweze kuendelea kuhangaika, kujiamini zaidi katika utafutaji wa maisha yako ili uweze kufanikiwa na kuishi maisha ya ndoto zako. Jambo la tano, vaa tabasamu lisilokauka usoni. Tabasamu linamfanya mtu kujiamini, lakini pia linamfanya mtu kuwa vizuri nafsini mwake. Tabasamu huleta nguvu na amani ya moyo, na ukiwa na amani, furaha ndani yako, utajiamini sana na hofu itaisha bila hata we mwenyewe kujua. So tabasamu ni afya, lakini pia ni nguvu ya chanzo kikubwa cha furaha na kujiamini. Tambua kuwa unaweza kufanya chochote kile tu kama ukijiamini, na ukijiamini nobody can hold you back. Amini hivyo, utapojiamini hakuna mtu ambaye anaweza kukurudisha nyuma kwa hatua yoyote ile, kwa sababu wewe ndiye ambaye unaamini kwenye kile ambacho unachokifanya, unaamini kwenye maisha yako, unaamini kwenye chochote kile ambacho unachokifanya, then concentrate kwenye kufanya hicho kitu 100% and be confident kwenye kufanya hicho kitu. Ndio mwanzo wa mafanikio wa maisha yako. So moja katika vitu ambavyo watu wote waliofanikiwa maishani, most successful people wana recommend pia, lazima ujenge uweze kujiamini kwenye kitu chochote kile ambacho unachokifanya kwenye maisha yako. And that's why leo nikaamua kushare na wewe hivi vitu kadhaa kwa ajili ya wewe kuweza kukuza kujiamini zaidi mwaka huu 2019 ili kuweza kuwa ni mwaka wa mafanikio kwako na familia yako. So please naomba ucomment na uniambie ni njia gani ambazo wewe huwa unazitumia kukuza kujiamini, au zile ambazo unazoambia watu kwamba wanaweza kuzifanya ili wao kukuza kujiamini. Comment ili wengine wapate kuongeza tips kadhaa kutoka kwako. Lakini kubwa zaidi, subscribe my YouTube channel, na kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo, lakini pia like, share na wengine wapate kujifunza zaidi, then itakuwa vizuri sana. Asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho, and I hope to see you next time.